Wakati wangu sitegemei kusikia uzembe wa aina hii, kama uzembe uliotokea kule wapi? Kigoma. Ni Kigoma, mganga mkuu wa serikali. Na nimeelekeza timu ya uchunguzi iende mara moja kufanya uchunguzi wa kina. Yeyote atakayebainika amefanya uzembe wa wazi kabisa, atakayebainika amefanya uzembe wa wazi, huyo kazi ana. Yeyote atakayebainika amefanya uzembe wa wazi, tutachukua leseni yake, hataweza kufanya kazi ya udaktari kokote nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye hili sitakuwa na huruma, na nawaambia wazi kabisa, mnielewe. Nimekwisha sema na nitaendelea kurudia. Yako mambo yanatia hasira ambayo Mtanzania yoyote bila kuwa na elimu akiliangalia jambo hili anakasirika. Na mimi nawaambia wazi, mganga mkuu wa serikali unisikilize kwa makini. Yako mambo ninaweza kuwa na huruma, lakini mambo ya uzembe, kwa sababu fulani hajatoa rushwa umhudumie, mambo ya uzembe ya kumwacha mgonjwa ukimuona yuko kwenye hatari ya kujifungua ukamwacha mpaka akafia pale kwenye sakafu, hayo sitakubali hata kidogo. Nawaambia wazi mnielewe, hayo sitakubali. Atakayehusika, aliyeshiriki, nitakuweka kando na leseni yako serikali ita withdraw, itaichukua. Hutaweza kufanya kazi popote nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Sitakuwa na msalia mtume kwenye hili. Nawaambia wazi mnielewe. Nadhani mganga mkuu umenisikia. Pale kwenye uzembe wa wazi hatutakubali. Inawezekana tukapunguza nusu ya vifo vinavyotokea leo, inawezekana. Au tukamaliza kabisa changamoto hii, inawezekana. Nasema wazi, hili linawezekana. Na yule ambaye anaona hayuko tayari kutekeleza haya aniambie mapema, lakini sitakubali. Nazungumza haya kwa niaba ya Watanzania. Yako mambo yanatia hasira. Nadhani mmenielewa vizuri. Message sent and delivered.
ST Bongo, nyumbani kwanza.